Hifadhi ya mazingira asilia Mkingu ilianzishwa mwaka 2016, ndio ilitangazwa rasmi katika gazeti la serikali. Ushirikiano wa hifadhi ya mazingira asilia Mkingu na mfuko wa uhifadhi wa mazingira wa Tawi la Mashariki EAMCEF ulianza tangu mwaka 2012 na 13, ambapo mfuko huu kuanzia kipindi hicho mpaka sasa hivi umekuwa ukitoa ufadhili wa pesa katika kufanya kazi mbalimbali zinazofanyika katika msitu wa hifadhi ya mazingira asilia Mkingu. Kwa mfano katika kipindi chote hicho kuna kazi ambazo zimefanyika, kwa mfano kazi za doria za pamoja kwa kushirikiana na wananchi ambazo zimekuwa na matokeo chanya. Kwa mfano baada ya kufanya hizo doria za mara kwa mara, kuna wananchi ambao walikamatwa na kupewa onyo, wengine wafikishwa mahakamani, na baada ya doria hizo tumeona uhifadhi ukiwa unaendelea vizuri, unazidi kuimarika. Na kazi nyingine ambayo tumewahi kufanya na EAMCEF ni utunzaji wa mipaka ya msitu. Kwa mfano kuna maeneo ambayo yalikuwa hayana beacons. EAMCEF wametusaidia kuweka beacons katika maeneo yale na kuimarisha ile mipaka kwa kufyekea na kuipanda miti. EAMCEF vile vile wametusaidia katika swala la utalii. Tumekuwa tukirekebisha njia za utalii ya nature trails katika maeneo tofauti tofauti yenye vivutio katika hifadhi ya mazingira asilia Mkingu. EAMCEF vile vile wametusaidia katika kuimarisha kamati za mazingira za vijiji, yani VNRCs, ambapo amefadhili mafunzo ya hizo kamati katika vijiji 15, na tunaendelea kwa kutoa mafunzo katika vijiji vinavyofuata, sababu msitu unazungukwa na vijiji 25. Tumefanya mafunzo kwa vijiji 15, lakini tunaendelea kwa vijiji vingine vilivyobakia. Vile vile baada ya mafunzo hayo wajumbe wa kamati hizo walipewa mavazi kwa ajili au vitendea kazi kwa ajili ya kufanya doria zao za kila siku. Baada ya mafunzo hayo tumeona kuna tofauti ya usimamizi wa msitu. Tumeona vijana sasa wameanza kwenda porini kufanya doria na wanatusaidia katika uhifadhi. Maeneo ambayo wanakuta sisi kama watumishi hatuwezi kufika, vijiji, kamati za mazingira za vijiji husika zinafika katika yale maeneo na kufanya doria na msitu unaendelea kuhifadhiwa. Mpaka sasa hivi kwa tathmini iliyopo ni kwamba msitu unaendelea kuimarika. Maeneo ambayo yalikuwa yameathirika, wale wahalifu wameshaondoka na maeneo yanazidi kuimarika kwa natural regeneration. Na tunaamini kadri tunavyoendelea kwa kushirikiana na wananchi, basi msitu wetu utaendelea kuimarika zaidi na uhifadhi utakuwa mzuri katika hifadhi ya mazingira asilia ya Mkingu. Kazi zote hizi tunafanya kwa kushirikiana na wananchi wanaozunguka msitu wetu, na malipo yanayotokana na hizo kazi tunaamini yanawasaidia wale wananchi katika kuinua kipato chao cha familia na maisha yao kwa ujumla.
Hiki kwa kweli kilianza tangu mwaka 2018 kikiwa wanachama wakiwa 16, lakini baada ya hapo kiliendelea mpaka sasa tuko 25. Kwa kweli kikundi hiki japokuwa watu walianza kwa kusuasua, lakini baada ya kuja pewa hawa Tawi la Mashariki kutufundisha na kutuelimisha namna ya kuwa ufugaji wa kuku bora na wa kisasa, na baada ya kujifunza watu wakahamasika kwa kweli, wakaendelea kuwa na kufuga bila shida, na baada yao wengi wao tumeona hasa kunufaika kwao, na hasa baada ya wengi wao kusomesha, na wengine walikuwa hawana mashamba mazuri, lakini baada ya kufuga wakawa wanapata mashamba, wanaendelea vizuri mpaka sasa Huu mradi unaonekana ni kwamba kweli ni mzuri na umetusaidia kufika mahali kusogea, maana tulizoea kufuga kuku wa kawaida wa kienyeji ambao wao walikuwa mara nyingi sana tukiwafungulia, lakini baada ya kugundua kutuhamasisha huu ufugaji wa kuku wa kisasa wa kienyeji, na ni kweli tumeona baraka zake na Mungu ameendelea kutusaidia. Kwa hiyo tunashukuru sana hawa Tawi la Mashariki, lakini na serikali kiujumla, kwa sababu wameendelea kutusaidia katika hayo, na hasa mara nyingi wamekuja madiwani kutuhamasisha juu ya ufugaji huo wa kuku.
Na kupata wale kuku wengi pamoja na mayai. Kwa hiyo tukawa sasa tunauza. Tukaanza kwa kuuza mayai na kuku wale. Kwa hiyo mradi ulienda vizuri. Kwa kuuza tukawa tunanufaika kama kusomesha wajukuu, watoto wetu ambao waziwanda wamesoma kwa kutokana na mradi huu wa kuku. Baada ya hapo tena ndio tukaanza sasa kujiongeza, tukawa tunanunua vifaranga. Vifaranga hivi sasa ndio tunaendelea navyo. Pata vifaranga 100 au 200 aina ya Sasso, ndio tunaendelea nao. Kila baada ya miezi mitatu unauza na unachukua wengine. Kwa kweli mradi umetunufaisha sana. Wengine tumepata hata vibanda mjini hapo Morogoro kutokana na mradi huu wa kuku. Kweli unaongezea na wenyewe kidogo, lakini zaidi kuku wametusaidia. Na hata hivyo tena pia unatusaidia katika uboreshaji wa mazingira. Maana ukiwa busy na ufugaji wa kuku uende tena kuharibu misitu. Hifadhi yetu ya msitu wa Mkingu ule tunauhifadhi na hatuendi kukata kuni wala kukatakata miti ovyo. Tumejinunulia majiko ya gesi ambayo yanatusaidia. Na pia kwenye uboreshaji wa chakula kwa watoto wajukuu, napata chakula bora, mayai, napata nyama.
Kutokana na ufugaji wa kuku, yani nashukuru. Muda wote niko bize na kushughulikia kuku wangu. Tena kwenye niende si kwenye msitu huko nikakate miti au nikachome mikaa au nikachukue kuni. Kama siku za kwanza tulivyokuwa tunafanya, unakata kuni unauza. Lakini sasa hivi hiyo hali haipo. Niko asubuhi kukicha mimi na kuku wangu.
Mpaka sasa mradi huu umeshafanyika kwenye vijiji 6 na tumeshaomba tena kwa awamu nyingine kwenye vijiji 3. Mradi huu ulianza, wakati unaanza wakulima wengi hapa, asilimia kubwa hapa walikuwa ni wakulima, walikuwa wanaenda msituni kuwinda. Walikuwa kwenye kuwinda huko wanachoma moto, na wengine kwenye kuwinda walikuwa wakiona miti mizuri mizuri wanaikata na kuuza. Lakini tangu wameanza kufuga kuku, wengi wao wamebadilisha maisha ya kuacha kwenda kwenye msitu na kuanza kufuga kuku na kusaidia maisha yao kupitia kuku, kulipa ada, wengine kusaidia hela za matumizi, kwa sababu asilimia kubwa hapa pia watoto wao wanasoma vyuo vikuu. Kwa wengi wanawasupport watoto wao kwa kuwapa hela ndogo ndogo za matumizi chuoni, kwa sababu wengi hawapati 100%. Tangu mradi huu umeanza 2012, tuna jumla ya wanufaika takriban 400 kwenye hivi vijiji vyote 6. Kuna ambao walioko kwenye mradi na wengine ambao wameiga kutoka kwenye mradi, kwa sababu kila kijiji huwa kina kikundi cha watu 10 10. Na baadhi ya vijiji kwa mfano kama Mkindo wenyewe wamejiwekea malengo kwamba kila mwaka waingize watu, kila mtu, yani kwenye hao watu 10 kila mtu mmoja aingize watu 5 kila mwaka. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba kuna takriban wafugaji wa kuku 400 kwenye hivi vijiji 6.
Mradi wa Majiko Banifu unafadhiliwa na taasisi ya Tawi la Mlima Mashariki EAMCEF tangu 2017. Na mradi wa kwanza tulianza tumefanya vijiji karibu 9 sasa. Mradi umefanyika na tumefikia kaya nyingi, karibu kaya 2500 na zaidi. Kwa hiyo ni kaya nyingi ambazo zimepata huu mradi. Lakini pia mradi wetu una sehemu mbili. Sehemu ya kwanza, wakati tunafanya mradi huwa tunahamasisha utunzaji wa mazingira, lakini pia huwa tunawaambia madhara yatokanayo na uharibifu wa msitu. Na hii elimu huwa inatolewa kwenye mikutano ya hadhara ya kijiji. Kwa hiyo ni kundi kubwa la kijiji linakuwa linapata hii elimu.
Baadaye huwa wanakijiji wenyewe wanatuchagulia watu wanawake kwa wanaume ambao wanajitolea kujifunza ujenzi wa majiko haya banifu ili waweze kufundisha wengine. Kwa hiyo kwa hawa TOT au walimu wa walimu wanaochaguliwa, kila kijiji kinapewa TOT kulingana na idadi ya hamlet tunazokuwa nazo. Kwa hiyo kwa mfano kama hapa kuna hizo vitongoji 9 tunakuwa nao 9. Kwa hiyo kila kitongoji kinatoa mtu mmoja mmoja, na kwa pamoja tunawapa mafunzo ya kutengeneza majiko haya, alafu tunakaa nao kwa muda wa siku 6, wanajifunza kaya kwa kaya, alafu wanaendelea na huo mradi sasa mpaka utakapokuwa unaisha. Kwa hiyo mradi katika kitongoji hiki ulifanyika mwaka 2018, ni kijiji cha zamani, mradi ambao tayari ushapita. Tuko kwenye vijiji vingine ambavyo viko mbali kidogo, kwa mfano Kisimaguru na Mndela ndo saizi tupo. Kwa hiyo tunapokuja mahali kama hapa tunaangalia ile elimu ambayo waliipata, je, wameipokea? Na kama wameipokea bado wanaendelea nayo? Kwa mfano sasa tukishamaliza mradi kama hapa huwa tunaukabidhi kwa serikali ya kijiji. Kwa hiyo mwenyekiti na mtendaji inabaki kuwa ni jukumu lao kuanza kuhamasisha watu kuendelea kujenga haya majiko na kuendelea kupata hiyo elimu ya utunzaji kwenye vikao vyao vya kijiji.
Huu mradi wa majiko banifu kwa sisi wananchi wa kijiji cha Mbogo kidogo umetusaidia hasa kimazingira, kwa sababu hapo mwanzo kabla haya majiko ukataji wa kuni kwenye misitu yetu ulikuwa ni mkubwa, lakini kwa sasa baada ya kupata huu mradi kidogo umepungua, japo pia katika mradi huu bado wananchi walio wengi hawajaitikia, lakini kwa wale walioitikia nadhani manufaa yanaonekana. Lakini tunajitahidi mara kwa mara kuhamasisha, kwa sababu kila tunapofanya mikutano aidha ya vitongoji au ya vijiji huwa tunayazungumzia hayo masuala ya majiko banifu na kuhifadhi misitu na mazingira kwa ujumla.
Sisi kama mfuko wa uhifadhi wa milima ya Tawi la Mashariki, kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba kuna utoaji wa fedha ambao ni endelevu kwa ajili ya kuendeleza shughuli za uhifadhi katika hii milima ya Tawi la Mashariki. Kwa hiyo katika ufadhili wetu tunafanya katika miradi ya aina tatu. Aina ya kwanza ni miradi ya utafiti ambayo inafanywa na taasisi za utafiti na vyuo vikuu, na miradi hii lengo lake ni kutupa njia nzuri ambayo inaweza kusaidia uhifadhi ukawa rafiki, kwamba bayoanuai zinaendelea, lakini pia jamii inayoishi pembezoni na Watanzania wote tunanufaika kutokana na rasilimali zinazopatikana katika hiyo misitu. Lakini njia ya pili ni ile ya uhifadhi wa moja kwa moja ambayo hii inatekelezwa na wahifadhi. Katika hii milima ya Tawi la Mashariki kuna jumla ya hifadhi 9, 8 zikiwa ni hifadhi za mazingira asilia chini ya Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania, lakini hifadhi moja ni hifadhi ya taifa ya milima Udzungwa. Kwa hiyo tumekuwa tukiwezesha wahifadhi wakuu wa hizo hifadhi kwa ajili ya kuendeleza shughuli za uhifadhi. Shughuli za uhifadhi ambazo tumekuwa tukiwezesha wahifadhi zimegawanyika katika makundi takriban mawili. Kundi la kwanza ni lile la uhifadhi wa moja kwa moja, ambapo katika huu uhifadhi wahifadhi tunawawezesha fedha kwa ajili ya kufanya doria, kuainisha mipaka, lakini pia na kuifanyia usafi, lakini pia na kupanda miti kwa ajili ya alama pamoja na kuweka beacon na matangazo mbalimbali katika hiyo mipaka ili wananchi waweze kujua kwamba asiwe na sababu mwananchi kwa nini anaenda kwenye msitu, kwa sababu tayari kuna alama ambazo zinamuonyesha kwamba hili eneo unaloingia sasa ni eneo la hifadhi, hairuhusiwi kufanya shughuli yoyote ya kibinadamu. Lakini pia tumekuwa tukiwawezesha wahifadhi fedha kwa ajili ya doria, ambazo hizi doria sasa zinasaidia kwa ajili ya kwenda kuangalia kwamba hali ya msitu ikoje, na mwisho wa siku kama kuna jambo lolote la uharibifu basi liweze kuchukuliwa hatua. Lakini pia katika hifadhi kama Mkingu ambazo ilikuwa imevamiwa sana na shughuli za kilimo, tulikuwa pia tumewezesha fedha kwa ajili ya kusaidia kuondoa yale mazao ambayo yamelimwa mle ndani na wananchi. Kwa hiyo yanafyekwa yale mazao, kama kulikuwa kuna magimbi, kuna ndizi mle, wamelima migomba, Lakini kuna sehemu zingine wanalima kokoa, sehemu zingine iriki. Kwa hiyo tumekuwa tukiwezesha fedha kwa ajili ya kuondoa hayo mazao ili kuruhusu msitu uendelee na ule uasili wake. Kitu kingine ambacho kupitia hawa wahifadhi tunafanya ni kuendeleza shughuli za utalii. Katika hizi shughuli za utalii wamekuwa wakitengeneza hizi njia za kitalii ambazo watalii wanapita kwa ajili ya kwenda kuona hivyo vivutio vilivyopo katika hizi hifadhi. Lakini pia katika hii shughuli nyingine ya utalii ni ile ya kuboresha yale makambi ya kitalii ambayo yako katika hizi hifadhi. Kwa hiyo tumekuwa tukiyaboresha kwa kuyawekea miundombinu ambayo ni rafiki kwa mtalii kwenda pale na akafurahia mandhari ya ile kambi ya kitalii, ikiwemo kuweka solar power, lakini pia tumekuwa tukihakikisha kwamba yanasafishwa na kuwa katika ubora ule ambao mtalii akifika anafurahia. Lakini kitu kingine katika hii shughuli ya utalii ambayo tumekuwa tukifanya ni kuwezesha vikundi vya utalii wa kitamaduni, kwamba tunataka mwananchi anayeishi pembezoni mwa hizi hifadhi aone thamani ya kwa nini aendelee kutunza hii hifadhi. Kwa hiyo tumekuwa tukiwezesha shughuli za utamaduni wa kitalii ambao kama ni kucheza ngoma, umeona. Lakini pia kuna watu wanapika vyakula vya asili, kuna watu wanatengeneza vitu vya asili. Ukienda kule Uluguru kuna watu wanatengeneza vyungu hivi vya asili vya kupikia wanauzia wananchi. Lakini pia tumekuwa tukiwezesha vijana ambao ni waongoza watalii. Lengo kubwa ni kufanya mwananchi anayeishi hapa pembezoni aone ile thamani kwamba anapoongoza mtalii. Kwa hiyo unavorudi unampa ile message ya kwamba msitu ukiisha basi hata hii fedha uliyopata leo hautaipata tena, anakuwa anakuelewa kwa sababu tayari ameshaona ile thamani, anacheza ngoma, anaingiza hela, anaongoza watalii, anapata fedha. Kwa hiyo hii yote inamfanya yeye pia awe balozi mzuri wa shughuli za utalii. Lakini kapu jingine ambalo tunawezesha kama mfuko wa uhifadhi wa milima ya Tawi la Mashariki, tunawezesha jamii zinazoishi pembezoni mwa hizi hifadhi 9 kuwa na njia mbadala ya kuendesha maisha yao nje ya kutegemea hii misitu au hizi hifadhi na rasilimali zake kwa 100%. Kwa hiyo kuna miradi mbalimbali ambao wananchi wamewezeshwa kwa ajili ya kupunguza hizo kasi za uharibifu wa hii misitu. Kwa wapo ambao wanafuga ng'ombe, wapo ambao wanafuga mbuzi, wapo ambao wanafuga kuku, wanafuga samaki, wanapanda miti. Kwa miradi iko ya aina nyingi ambayo inatekelezwa katika maeneo tofauti tofauti kulingana na ile tabia ya watu na kitu ambacho wanakifanya kila siku, au unawaletea kitu kipya ambacho unakiona, wataalamu wanakiona kwamba kina tija kwa hii jamii na kinaweza kuwabadilisha kutoka kutegemea msitu. Kwa hiyo tumekuwa tukiwezesha miradi mbalimbali kama hii ya ufugaji, miradi ya majiko banifu. Kwa hiyo hawa wananchi wamekuwa wakipata kipato ambacho hiki kipato sasa kinakwenda kuendesha maisha yao, wanasomesha watoto, wanajenga nyumba, lakini pia wanafanya shughuli zingine kwenda kuboresha vilimo vyao huko kwa kununua pembejeo za kilimo. Umeona. Vyote hivi kabla walikuwa wanategemea kwenye hifadhi kwamba akakate mti, auze kuni, auze mbao, au kwa sababu huku alikuwa anakosa hata fedha ya kununua mbolea. Kwa hiyo sehemu pekee anayoona kwake ni rafiki kwenda kulima na ina mbolea ya kutosha ilikuwa ni hifadhini. Lakini baada ya kuja sasa na hizi elimu, hamasa tunayowapa na wanaona namna wale wanaotekeleza kwa usahihi wanavyobadilika, tunaiona jamii inaenda inabadilika kidogo kidogo. Umeona, na mwisho wa siku tunaamini baada ya miaka kadhaa tukiendelea na hii miradi, basi jamii nzima itabadilika na tutaona matokeo chanya.